Zianziwe na wigo kama wenzetu, kwa sababu sisi tunajua taasisi hiyo tu, lakini nasikia ziko taasisi nyingi, ili zije zishuke chini, zisiwe zinakwenda juu tu kwa wenzetu, na sisi wa chini tutizamwe, tutizamwe, kwa sababu sisi tumeenda halmashauri tumepewa midude tele, lakini hatujapata lolote kwenye kikundi chetu. Tupo tu kila kati tunahangaishwa, mara lete hichi mara lete hichi, mpaka tumechoka. Lakini ilipokuja hii tumepata, alhamdulillah.
Awe naiahidi kila nitapomaliza kutumia gesi yangu nitaenda tia. Kwa mpaka sasa hivi tuna mpango, tumeunda na SACCOS, tuna mpango tufungue na kampuni yetu pale pale ya magesi ili tusihangaike kwenda mbali. Siku ya leo ni nzuri, kwa hiyo wanawake tuzidi kupambana. Tusikae tu majumbani, tuzidi kupambana, na zikitokea nafasi za uongozi tu wanawake tuinuke imara, twende tukagombanie.
Hatujaanza kwa sababu tuliambiwa kuwa tukiwa tayari watakuja walimu, watakuja kutusomesha kuwa kupika sabuni, kusanifu kama mwani. Na kusanifu mwani hatuwezi kwa sababu kiwanda hatuna. Ndo anza tumeanza juzi kuomba kiwanda cha mwani, kwa sababu kijijini kwetu ndo shughuli kuu ya mwani, hakuna nyingine.
FAWE ni kwamba kwanza kuhakikisha wanawake wote wanajikomboa kiuchumi, wanaweza kupambana wenyewe kutokana na hizi juhudi na harakati ambazo tunakuwa tunazifanya. Kwa mfano, tumeweza kuwapa wanawake gesi, wanawake tumewapa mafunzo ili waweze kuwa wajasiriamali na mambo mengi mengine ambayo yamefanyika. Kwa hiyo tunasema kwamba FAWE sisi tunataka wanawake wawe wanawake kweli, yani wanawake ngangari, wanawake ambao wanajiweza kama wanawake, wasiwe wanawake tegemezi, wawe ni wanawake ambao modern women ndio tunavyotaka FAWE. Awe mwanamke amesoma.
Katika maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani ambayo ni yameadhimishwa leo tarehe 8 mwezi wa 3 2024 Makunduchi, basi tunapenda kuwasisitiza wanawake wenzetu kuchangamkia fursa ambazo zinatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo kuna hii mikopo ya Uviko 19, lakini sasa tuna hii mikopo ya 442 ipo kwa ajili ya wanawake, na mikopo hii huwezi kuipata tu bila ya kuchakarika au bila ya kuunga kikundi. Kwa maana hiyo, wanawake wenzetu tunawaomba wajikusanye kwa pamoja, wawe na lengo moja, wawe na demokrasia moja kwa ajili ya kwenda kuiomba mikopo hiyo ambayo inapatikana halmashauri zote za Zanzibar. Wala tusikate tamaa na wala tusisikilize maneno ya watu kuwa hakuna mikopo ambayo inatoka. Tunawapa uhakika wanawake wenzetu mikopo hiyo ipo na tayari inaanza ufuatiliaji.